Ni kwamba wanafunzi waliopata nafasi ya kujiunga na shule za upili za kitaifa hii leo watakuwa wanafahamishwa wanajiunga na shule gani, kwani barua watakuwa wanapokea rasmi. Lakini sijui kama shughuli hiyo imeanza, maanake tumearifiwa kwamba inaongozwa na waziri wa elimu Amina Mohamed. Makori Ongechi tuarifu zaidi.
Naam, Nimrod, tumerejea tena kwako. Ni kwamba shughuli hiyo ilianza mapema leo majira ya saa 2 asubuhi na awamu ya kwanza ambayo ilikuwa inajumuisha wasimamizi wa elimu katika kaunti tofauti nchini, ikiwa pamoja ni walimu wakuu na wawakilishi kutoka Wizara ya Elimu, imekamilika sasa, na ni kwamba kuna baadhi ya vigezo ambavyo vimejitokeza asubuhi leo, ikiwa ni pamoja na idadi tofauti ya wanafunzi ambao watajiunga na shule za kitaifa hapo Januari. Ni kwamba kinyume na mwaka jana, wakati ambapo tulikuwa na wanafunzi karibia 29,000 ambao walijiunga ama walipata nafasi katika shule za kitaifa nchini, ni kwamba idadi hiyo imeongezeka kwa takriban wanafunzi 3,000, na mwaka huu tumearifiwa kwamba wanafunzi 31,337 wamepata nafasi katika shule za kitaifa kote nchini. Lakini pia kwa uzingatifu ni kwamba utakumbuka kwamba wale wanafunzi ambao walipata alama kati ya 400 na 500, ikiwa idadi yao ni 12,273, watapata ama wamefanikiwa kupata nafasi ya moja kwa moja kuingia katika shule za upili hapo mwakani katika shule za kitaifa. Lakini pia cha muhimu ni kwamba zaidi ya wanafunzi 20 ambao wanafikisha idadi hiyo kuwa 31,000 pia wanapata nafasi hiyo. Na ni kipi hasa kinachozingatiwa ni kwamba mbali na alama ambazo wamezipata, pia kuna maeneo ambayo ni kame, maeneo ambayo yamekumbwa na ghasia tofauti. Utakumbuka kwamba kuna wakati wa mitihani hiyo, kuna baadhi ya wanafunzi walilazimika kufanya mitihani hiyo wakiwa pengine nyumbani kwao kutokana na vita vile vya kikabila ambavyo vilijitokeza. Kwa hivyo hiyo idadi ya wanafunzi 20,000 inatoka katika maeneo hayo, ikiwa pamoja kwamba kila kaunti ndogo ile kwa kimombo tunaita sub county, kutakuwa na idadi fulani ya wanafunzi ambao pia watapata nafasi kuingia katika shule za kitaifa. Hii inamaanisha kwamba katika maeneo, kwa mfano maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa ama kaskazini mwa Kenya na pia pwani, maeneo ambayo pengine mwanafunzi wa kwanza labda katika kaunti ndogo hiyo alipata alama kama vile 300 au hata chini ya 300, huenda pia hao wakapata nafasi katika kidato cha kwanza shule za kitaifa. Lakini pia Nimrod, ni kuarifu kwamba wakati ambapo Waziri Amina anazindua shughuli hii, shughuli katika eneo za kaunti na mikoa ile ya kimikoa ya kitambo itafanyika siku ya Jumatano, Alhamis na Ijumaa wiki hii. Wanafunzi pia wakiarifiwa ni shule zipi watakazojiunga nazo hapo Januari. Lakini pia ni kuarifu Nimrod ni kwamba mbali na kwamba awali wanafunzi walikuwa wanapokea barua zile za moja kwa moja, imebainika kwamba mara hii wataweza kujua ni wapi ambapo watajiunga na mwakani kwa kuona hali hiyo ilivyo mtandaoni, kwamba wanafunzi hawatasubiri kupokea barua ile ya hard copy ambayo tunasema kwa kimombo, lakini punde tu Waziri Amina Mohamed atakapomaliza shughuli hiyo majira ya saa 11 jioni, wanafunzi wote ambao pengine wameteuliwa kuingia katika shule za kitaifa basi wataenda mtandaoni waweze kujua ni shule zipi ambazo watajiunga. Lakini kama ambavyo nimekudokezea ni kwamba 20% katika kila kaunti ndogo ya wanafunzi nchini watapata nafasi kuingia katika shule za kitaifa, kando na alama ambazo walizipata hata zikiwa chini ya alama 400. Kwa hivyo Nimrod, sisi tunafuatilia na pengine tutamsikiza baadaye Waziri Amina Mohamed atakapozungumza kutufafanulia zaidi. Utakumbuka kwamba awali pia serikali ilikuwa imedokeza kwamba kila mwanafunzi ambaye alikalia mitihani ya KCPE mwaka huu, ikiwa idadi hiyo ni zaidi ya wanafunzi milioni 1, watapata nafasi katika shule za upili hapo Januari. Kwa hivyo ni subra ambayo pia tunamsubiri waziri kutufafanulia kwa kina, na kisha tutaipika taarifa hiyo kwa utendeti kabisa ifikapo saa 1 na saa 3. Nimrod.